Watumishi wa umma wametakiwa kuepuka migogoro katika utendaji wa kazi na badala yake kufuata sheria, taratibu na kanuni za utumishi wa umma kwa kujadiliana na mwajiri, hali itakayosaidia kuendelea kutoa huduma mbalimbali kwa jamii. Wajibu na haki ni muhimu kwa watumishi ili kuhakikisha huduma mbalimbali zinatolewa katika taasisi na serikali na kuepuka migongano inayoweza kuchangia kurudisha nyuma shughuli za maendeleo. Ramadhani Kinyongoli ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa Tanzania, yaani TALGWU, mkoa wa Pwani. Aliyasema hayo baada ya kukutana na watumishi wa idara ya afya hospitali ya wilaya ya Mkuranga na kujadili masuala mbalimbali ya kiutumishi, huku akiwasihi watumishi hao kufuata kanuni, taratibu na sheria za utumishi wa umma katika kutatua migogoro inayowakabili. Ramadhani Kinyongoli anasema
Kwamba tuangalie sana namna gani ya kuweza kukaa chini na kuaddress matatizo yetu kwa mwajiri badala ya kufikiria namna jinsi ya kugoma, kwa sababu kwa kugoma kwao tutapelekea tu si tu kwamba wataathiri kwa nani utendaji wa kazi, lakini pia tunaweza kapelekea athari hata kwa wananchi ambao wanahitaji huduma kwetu sisi. Kwa mfano leo hii ikitokea labda wauguzi wamegoma, wanaoathirika ni nani? Ni wananchi ambao walio wengi kwa huku vijijini ni wale ambao wa kipato cha chini, watashindwa kupata huduma za afya, hali inaweza kupelekea labda vifo. Kwa hiyo nashauri hivyo kwamba watumishi tutumie sana njia za kukaa chini na kuzungumza
Ramadhani Kinyongoli anasema kuwa wamebaini mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na baadhi ya watumishi kutokujua sheria za kazi,
haki zao na stahili zao, kwa maana pia tumegundua walio wengi bado hata hizi sheria za kazi, kanuni na kadhalika, bado walio wengi hawazijui. Kwa hiyo kuna haja ya kuja kutoa elimu kwa watumishi walio wengi. Lakini pia tumeona kuna changamoto nyingi, ingawa kutokana na tatizo la muda tumeshindwa kuzijadili, lakini inaonekana watumishi wengi wa Mkuranga wana changamoto ambazo zinatakiwa zijadiliwe na zipatiwe ufumbuzi kwa haraka.
Nao baadhi ya watumishi, Angelina Malugu ambaye ni afisa muuguzi msaidizi wa hospitali ya wilaya ya Mkuranga na Regina Kombo muuguzi mkunga, wameelezea changamoto mbalimbali zinazokabili na kutoa ushauri kwa uongozi wa TALGWU.
Nachopenda kusema kwamba TALGWU iendelee kuboresha kwa sababu kuna matatizo mengi ya wafanyakazi, kuna wengine hawajapewa hata pesa ya kujikimu mpaka leo, na matatizo mengi kama masaa ya kazi, watu wanafanya kazi nje muda wa kazi lakini hawalipwi posho zao.
Imeonekana kwamba kuna changamoto kidogo kwa sababu kuna baadhi ya watumishi ambao bado hawajafahamu sheria za utumishi wa umma, hasa pale ambapo mtu anahitaji labda kudai haki zake za utumishi. Kuna malipo ambayo tunatakiwa kulipwa sare za kazi na mwajiri, lakini imeonekana kwamba kwa watumishi imekuwa ni tatizo, hatupatiwi sare za kazi. Alafu kuna malipo ambayo yanatakiwa labda mtu amefanya masaa ya ziada anatakiwa kulipa. Kwa hiyo kuna baadhi ya watumishi ambao hawajui kwamba wafanye nini. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wito wetu kwa viongozi wa TALGWU mkoa waweze kufanya vikao vingi mbalimbali ambavyo vitaweza kutuhamasisha sisi wauguzi na kujua sheria za utumishi.
TALGWU mkoa wa Pwani wametembelea wanachama wake katika wilaya ya Chalinze, Rufiji, Bagamoyo na Mkuranga na wataendelea kutembelea wilaya zingine za mkoa huo ikiwa na lengo la kuzungumza na watumishi katika masuala mbalimbali juu ya sheria za kazi, haki na wajibu ili kusaidia kupunguza migogoro ya mara kwa mara katika maeneo ya kazi. Bope David, Mkuranga DC.